Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu.
Kazi ndogo sana, unachukua muda mrefu sana kuimaliza. Sasa nimeingia mimi mwenyewe, tushirikiane tumalize huyu kijana, alafu tumalize na huyu anakuja kutusumbua mbele yetu.
Na ushirikiano ndio unaotakiwa, sawa?
Usijali, hii ni kazi ndogo sana, tunaishi nalo hilo.
Sawa kabisa. Tunaishi nalo.
Sawa sawa.
Sawa.
Kumala wandwagegiye manya ngongongongo agagiye manya kumala wandwagegiye ngongongongo agagiye kumala wandwagegiye manya ngongongongo agagiye.
Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu. Msibani kwa mwalimu, leo kuna vita, leo kuna visa, watu hawaelewani. Mwalimu mkatili, anachapa wanafunzi, anadharau na watu. Oh, mwalimu, ugomvi ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake.
Wajaribu mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Wapi sasa?
Naelekea shule.
Da, si bora tumekutana hapa kwanza. Masha kusaka sana afu siku ngapi sijakuona hizi.
Unanitafuta mimi?
Kwa vipi harakati zangu nimekupangilia?
Harakati gani?
Sasa kwa mara ngapi jaribu mimi nakupenda rafiki yangu.
Unanifurahisha kweli.
Nishaongea mambo kibao, nishaongea wewe mara kibao. Yaani nishasema kila kitu sasa. Hebu mfanye wepesi basi tuishi.
Huko mtaani kote ulikozunguka huko, kina Ashura hujawaona, kina Amina hujawaona, au kina Pendo hujawaona, umemwona Jariva tu anayesoma.
Sio mtane bana, mimi nimekufuata wewe kwa sababu nakuelewa wewe. Sasa ukiniambia niende kupata Ashura sio nani mwanzo sikuona mpaka nikaja kwako. Hebu fanya kitu kimoja bana. Hebu bwana balance basi. Sasa ukisema wewe kunikazia sana inakuwa.
Labda niseme asante. Hilo la kwanza. La pili, sitaki kunisumbua. Sawa? Usije ukawa ukafikiria unavyozidi kunifatafata ndio nitakukubalia. Siwezi kukubalia. Kwa sababu kwanza mimi ni mwanafunzi. Afu ninajielewa. Siwezi kushawishika na hivyo visababu vyako vya kijinga. Yaani ninavyotoa mguu wangu hapa ukome kunifuatilia. Ukome kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa kufuatilia nini wewe? Mimi nitakupata tu wewe mbona? Mimi hata kukubaka nitakubaka tu. Ndio wenyewe jinsi ulivyo hivyo. Serikali yenyewe inalinda tembo ule wenzako ule pala analindwa meno sio mwili. Sasa kama sio mwili nikikugea mimba kwani kuna shida gani? Mimi naishi na wewe afu mimba dua tu. Sasa wewe lazima nikupate sawa?
Hakuna kitu kibaya sana hapa duniani kama kiburi. Kiburi chako ndicho kilichokufanya wewe uwe matatani mpaka hivi sasa. Mimi ni babu yake Shadia, ninakuambia yale uliyofanya kwa mjukuu wangu ndio hayo yanakurudia.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Sasa wewe Loveness, Leo una takriban siku mbili hujaonekana shuleni. Kipi kinachonkakusibu?
Nyumbani mimi naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu apende hata mimi niende shuleni. Kwa hiyo muda wote ananiambia mimi niende shambani, nikashinde shambani kuvuna, sijui ufanyeje. Napenda sana kuja shuleni lakini nashindwa.
Mmeshaambiwa kama mwanafunzi unazalula unakuja mtu unaomba ruhusa. Kila ukiita majina hayupo, hayupo kila siku, siku mbili saizi. Sasa unakuja kwenda kusema pale jamani mimi ninaumwa. Au mimi nimeambiwa niende shambani. Sasa uji. Sisi tunajua kinachoendelea huko nyumbani. Tuna kazi tu, tunakutana mitaani mwalimu na wanafunzi tunakutana kama hivyo mmevaa vijola, mtafikiri mnapita kutangaza sijui nani. Maunyago sijui masherehe. Shuleni huonekani. Naomba nisikilize. Huyo mjomba wako huyo anakupotosha. Kwa sababu elimu hii ni ya kwako wewe mwenyewe. Yeye anakuambia usiende tukavune mpunga. Sasa anakuambia muende shambani mkavune mpunga, na siku nyingine anakuambia muhamie huko kwa shambani. Anataka kufanya nini shambani huko? Kwa hiyo anaona kwamba akutoe hapa akupeleke maporini huko, mkakae wawili tu mvune mpunga kweli. Huyu anataka akubake. Na kama sio kukubaka anataka kukalawile. Alafu mwisho wa siku mnakuja pale na mimba shuleni mnaanza hii mimba sijui ya mwalimu Kamevunda. Kumbe wazazi wenu walezi wenu. Sasa kesho jitahidi uje shuleni. Mimi nitakaa na headmaster nitamuelekeza au nitamuelekeza mtendaji, bwana mtendaji, hii shule mnayokaiona hii, hawa watoto wana changamoto juu ya wazazi wanaokaishi nao. Wengine wanaishi na walezi wao, wengine wanaishi na wazazi wao, au wana changamoto zao.
Wewe Suma upo?
Nipo, sijui wewe Latifa.
Nipo, mbona umeadimika hivi?
Shule yangu.
Mwenzangu labda uwaga tunapishana. Vipi? Leo hujaenda shule?
Jumamosi leo.
Basi wenzangu leo tulienda, kuna mambo tulienda kumalizia malizia shuleni. Hivyo ndio nimerudi mfika nyumbani hata sijakaa, mama naye kaniagiza sokoni. Hapa ndio nilikuwa naelekea huko ndio nakutana na wewe.
Shoga yangu, kuna tetesi nimezisikia kuhusu shuleni.
Kitu gani?
Yaani sijui mwalimu anafanya nini, sijui nyenyewe kwa wenyewe, sijui mnafanya, yaani hata sijazipata vizuri vizuri yani.
Labda wewe tu mwenzangu ndio umechelewa kujua kama hivyo unavyosema. Mbona wewe hapo shoga, kuna mwalimu mgeni kaja. Kwa alivyokuja yule mwalimu, manyanyaso manyanyaso shuleni. Papa eleweki. Sasa hivi anaumwa ndio yupo huko. Kwa sasa hivi shuleni pale ukijisikia kuja unakuja, usipojisikia hauji, au ukija ukijisikia kuondoka basi unaaga tunaenda kumuona mwalimu Songe. Unakiaga hivyo unaenda unamuona. Ukijisikia kwenda sasa unaenda, usipojisikia ndio hivyo basi, na ukijisikia kurudi unarudi, usipojisikia pia haurudi. Kwa ndo tupo naye, ulichosikia wala sio tadhani, bora hata ule wa.
Kwa hiyo shule tena au disco?
Sisi tunasoma pale jina la shule, tunaielewa hivyo hivyo shule watu wakisema, ila ya ndani tunajua wenyewe, tunajua asili ya kambi.
Bora tu mimi nilivyohama.
Bora ulivyohama kabisa, sio siri mwenzangu.
Ndio upambane sasa.
Ndio tunapambana mdogo mdogo, tukitoboa haya, tusipotoboa basi tabaki tu nyumbani tuhangaike, tuna maisha mengine. Wa kuolewa tutaolewa basi.
Tatoboa bana.
Huku wapi sasa?
Naenda hapo juu kwa Lozi.
Ah, unaenda kwa Rozi. Basi sasa mimi naenda zangu hivi, si unamjua mamangu mwenyewe, naenda kuchukua mboga hapo nirudi apike.
Haya bana.
Haya poa, baadaye.
Ukirudi msalimie.
Haya.
Kwa hiyo yeye atajua tunafanyaje. Wewe akianza kukusema akikwambia twende shambani tukavune mpunga, kataa, uje shuleni, tutaniripoti huyo.
Sawa.
Kama kuna msanii fulani ulimsikia kaimbaga, yule alimbeba yule nani Kajala yule, ule msalaba wake aliubeba beba, msalaba wenyewe una mabodi, hauna shukrani, akaamua kuupotezea. Kila siku mtu anatiatia rangi kichwani huko kujivunia nani mabodi, akampotezea. Ina maana msalaba aliushindwa. Kwa hiyo wewe ukifanya uzembe, msalaba wako utaubeba mwenyewe. Huyo mjomba wako ashamaliza, akusoma hajasoma, sisi hatujui. Ila wewe inabidi ujiandalie mwenyewe maisha yako ya mbele, kwamba usome. Unavyopataga tabu yeye hata kuwepo. Utakoendaga kupanda nyanya miaka hiyo ya mbele huko kukatulukila, yeye hata kuwepo. Jihangaikie mwenyewe, sawa? Ni rangi hizi zitawaponza. Wewe mtoto unakuwa mweupe. Hadi mjomba wako sijui anakutamani. Wewe mtu unamwambia, "Oh, twende usiende shuleni, twende tukavune mpunga." Mtoto mtoe hapo mpeleke porini huko. Rangi kama hiyo jamani. Huyu anataka mpande mtoto, huyu anataka mpande tu. Hamna ana lolote kuvuna mpunga, yaani anashindwa kuweka watu wa vibarua. Ah, jamani sio kweli bwana. Yaani haka hapa siku zingine ndio huko wanalala na wazazi wao, wanalala na watoto na wajomba zao, afu mtu anakuja shuleni anatapika dagaa. Kidogo darasani amechewa. Afu mwisho wa siku anasema mimba ya mwalimu hii, mimba ya mwalimu. Mimi ndo anisingizia mtu jamani. Hey.
Kwanza mimi nitaandamana mimi. Sijawahi kunitongoza mwanafunzi hata siku moja shule hii. Eti ndio siku aniambia mimba hii hapa ya mwalimu Kamevunda. Kwanza unanyonga mbele pale pale mahakamani ninasimama na nyonga. Hakimu mwenyewe kwanza hey, wajichanganye.
Ah, mwanangu vipi?
Fresh mwanangu niambie.
Ah, fresh mwanangu. Bado tumekutana kwanza hapa ndio. Wangu mkumbuka yule dogo siku zile tulikutana naye bondeni pale.
Jaliva.
Jaliva yule kusoma yule. Mwanangu yule dogo namuelewa balaa. Umeona? Sawa, sasa mimi kila nikimfuatilia ananizingua, kila nikimfuatilia ananizingua, kila nikimuelekeza ananizingua. Jana nimekutana naye bondeni pale. Nienda shamba. Ah, namuelekeza vipi jibu langu nafanyaje? Ah, mwanangu dogo anawaka kinoma yani. Mara wewe sikutaki, mara mimi nasoma, mara sijui nini, mara nini. Sasa mwanangu ananichanganya ujue yule. Hebu mwanangu kama nisaidia fresh tukaforce mazingira mimi niishi naye yule.
Yaani mwanangu wewe unakuwa kama mtoto mdogo. Si unanielewa? Wewe yule Jaliva anasoma. Si unanielewa? Alafu ukiangalia katika familia yake, yeye wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Baba na mama ndo anamtegemea yeye. Alafu wewe unaenda kumuingizia tena habari za kimahusiano. Hivyo unataka iweje? Ndugu yangu, wanawake hapa kijijini hapo wapo wengi sana. Kina Siwema, kina Ashura, kina Lecho, kina Ana, kina Laeli, wapo wengi mbwe. Wa nini wanafunzi? Alafu ukiangalia sheria wanafunzi wewe unaijua. Mwanafunzi ukitembea naye hata ukifumwa naye tu, hawaangalii hilo, unakamatwa miaka 30. Haya, wewe ulipo hapa sasa upigwe miaka 30 jela. Ukija kutoka ulayani hapa, babako na mamako utawakuta.
Basi ndugu mtendaji, mimi niseme nashukuru. Sisi ndio watu wa kushukuru zaidi kuliko hata nyinyi, kwa sababu mmempokea ndugu yetu na matatizo yake, na tumepokea taarifa nyingi nyingi sana, si tu la kuumwa na mengine mengine mengi, lakini tuyaache kwanza, tuzungumze lililonileta hapa. Basi mimi kwa kuwa niko hapa na pia naendelea kuwasiliana na ndugu zangu huko, kwa chochote kitu wataendelea kunitumia kwa ajili ya kumshughulikia ndugu yetu hapa.
Sisi hapa kwetu umoja kwanza, kwa upande wa kijiji changu ambacho nakiongoza. Kwa hiyo wala usijali kuhusu ushirikiano, utaupata wa kutosha sana. Kwa muda huu nilikuwa naomba niwaache niende nikaendelee na majukumu kidogo ofisini pale, alafu baadaye nitakuja kuwatembelea kuona hali ya mgonjwa inaendeleaje.
Basi haina shida ndugu.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Haya, basi nikutoe.
Hapana, hapana, hapana. Kwa kuwa mgonjwa hali yake sio nzuri kidogo, ungebaki na mgonjwa. Ni vyema ukabaki naye, mimi ngoja nifike ofisini alafu baadaye nitakuja.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Sasa utakuta mwanangu ukiniambia mpaka 30 unakuwa unazingua. Sawa? Okay, basi kina Asha, sio kina Ashura, sio kina nani wanafanana yule dogo. Umeona? Na kwamba serikali yenyewe ile pale mwanangu ile pale unakuta na nyama ya tembo hata mzigo mzima ule unao. Hawakukamati wewe. Wala hata kukamata hawakupiga ni. Cha kwanza atakuulizia meno yako wapi? Serikali inalinda meno, hailindi tembo. Sawa? Sasa ukiniambia mimi yule naishi naye tu mbona safi.
Maana mimi nakuelekeza kitu nione mimi kama pungwani, nione mimi kama sokwe fulani hivi wa kwenye malindo. Sawa. Wewe fanya maamuzi unayotaka wewe. Alafu kila jambo litaka kukuta usinishirikishe. Ukikamatwa kwa usije kunitaja mimi. Bwana kamuiteni bwana Nukta, mimi sipo. Wewe fanya kivyako, mimi niache kivyangu. Maana nakuelekeza, mimi nakuelekeza kama kijana mwenzako, kama rafiki yako. Wanafunzi achana nao. Msubiri amalize form 4. Amefeli, yeye mfuate. Bwana Jaliva, vipi? Swala letu. Bado analo kichwani, akikukubalia ishi naye. Amekukatalia, wapo wengi.
Achana hiyo mada kwanza. Mimi nataka niingie pale kwa mzee Kapelo pale nikachukue advance pale tukapige mishe kule bondeni.
Sawa, wewe nenda. Mimi nikipata muda, kwa sababu sasa sina muda, nikipata muda tutaenda. Ila wewe hiyo advance hata ukipata, then wewe kula tu peke yako. Sababu gani mtu gani unashaurika, ushauriki, unaambiwa hicho, unafanya hiki.
Kama unaongea kama una akili muda mwingine kama dishi. Oya, mimi nitachukua kibunda pale na kupiga kazi kama hutaki mwenyewe naenda kupiga zangu show kule baridi.
Poa.
Sawa, maana kama zingua mwanangu.
Mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani. Mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu